Ndugu wananchi, tunajaribu kuliweka wazi hili swala ili baadaye lisije likaleta ugomvi. Klabu ya Yanga imeshiriki mashindano mengi tu ya klabu bingwa, shirikisho, na timu nyingi zimekuwa zikija hapa zikiwa pamoja na maafisa habari wao, lakini hichi kitu ambacho kinatokea sasa ambacho wenzetu Ubaya Ubwela wanakianzisha leo, tunataka kukielezea na tukiweke ushahidi kwamba tutakapo revenge sisi tusionekane wabaya, kwa sababu wao huwa wanaanzisha kitu alafu sisi tukikijibu basi wao husema Yanga ndio wabaya, Yanga hawataki uzalendo, Yanga hataki nini. Hapa tuna uthibitisho. Haitowezekana kabisa au haijawahi kutokea kabisa timu ikaja na maafisa habari kutoka nje ya nchi akafika mpaka Tandale, akapajua mpaka Tandale, Na Tandale kwenyewe anakokwenda anakwenda kuonana na tawi la watu wa Simba la Tandale. Kwanza kabla sijaendelea zaidi tuangalie hiyo clip. Hapo ni wapi? Tandale, sehemu inaitwa Popobawa, na opposite na hapo ambapo wanamuhoji huyo msemaji wa Vitalo pana tawi la Simba. Na kuthibitisha hilo, mwanachama na mpenzi kindakindaki wa Simba K Mziwanda yuko hapo, anajaribu kuuliza maswali ya kutudanganya tunayoona tuone kwamba walikuwa tu wamemfumania huyo jamaa, lakini tujiulize, pikipiki mmeiona ilikotokea na wapi imefunga breki? Ni wazi tayari msemaji huyo wa Vitalo ana communication nzuri na watu wa Simba, na anachohangaika ni kutaka kusema kweli watapindua meza, lakini bado ni ngumu kuweza kusema atapindua meza wakati uwezo wa timu pia hakuna. Na kinachonishangaza mimi ni kwamba marehemu anakwenda kumuomba msaada marehemu mwenzie. Sijui, jaribuni kufikiria nyinyi. Wakati yeye anaomba msaada wanasimba wamsaidie kupindua meza, hawa wanasimba washapigwa goli 7 na kwenye ngao ya jamii wameshapigwa goli 1. Unakwenda kuomba shuka kwa marehemu. Hivi kweli kitu inawezekana? Lakini yote kwa yote, maana ya kuipitia hii klipu na kuweza kuingia mtandaoni mimi ni kutaka kuhakikisha kwamba wanaoanza ni wao, na wao tumepata ushahidi huu hapa. Wamemwita kutoka huko aliko huyo bwana mpaka Tandale kwa ajili ya kutaka kumpa msaada wa kupindua meza. Yeye ni afisa habari, anazungumza maneno ya hovyo kwamba mumuone chizi. Huyo sio chizi, huyo ana akili zake timamu na anajua anachokifanya. Na ningeomba kuanzia sasa wanayanga wasimweke kuwa rafiki yao huyo, wasimchukulie poa huyo mtu. Huyo mtu ni hatari sana kama watu hawamjui. Anasema tunakwenda kwa mafungu, tunakwenda sijui kwa bajaji, twende kwa gari moja. Kwani kuna utatizo gani la wachezaji kwenda na magari yao? Nani kamtuma wachezaji wao wawe maskini wakose magari ya kwenda? Kama huo utaratibu huko kwao Burundi, huko Burundi huwezi kutulazimisha sisi Tanzania tuwe na utaratibu kama wa Burundi kwamba lazima twende na moja. Lakini pia anatoa kashfa kwamba Yanga inaruka ukuta, haipiti mlangoni. Atuonyeshe Yanga waliporuka ukuta wapi. Watu siwe tu wana Yanga tunamchukulia mtu anatuambia maneno ya hofu tunamchukulia chizi. Huyo sio chizi. Na mkitaka kujua huyo sio chizi, ana akili yake timamu, oneni leo alipofika Tandale na kupokelewa na hao. Hapo ni Popobawa. Banda hapo ni Tandale Popobawa. Sijawahi kusikia msemaji wa timu yoyote iliyowahi kuja kucheza kimataifa hapa akafika Manze ase Tandale sijui wapi Magomeni, hatujawahi kusikia. Hata Kariakoo hiyo hiyo iko mjini, lakini hatujawahi kusikia wasemaji wanafanya hivyo. Huyu sio msemaji, huyu ni mharibifu. Anachotaka ni kuichokonoa Yanga, na sasa Yanga tumefika mahali tunatakiwa tumchokonoe yeye.
Yeye sio rafiki huyo, huyo sio rafiki. Rafiki hawezi kuhangaika kiasi hicho kwenda Simba sijui kwenda wapi, alafu akihojiwa anaingiza neno utani kutaka kuwatoa Yanga kwenye mudi, then wasimuelewe yeye ni nani. Lakini sisi wenye akili tumeshamuelewa, na huu hapo tumeweka ni ushahidi. Kaitwa na watu wa Simba kwenye tawi lao lilioko Tandale kwa Popobawa, na pikipiki mmeiona inavyoonyesha mpaka hapo inapofika. Imefikaje kwa mtu mgeni achukue bodaboda bila kuwa na maelekezo? Alafu cha msingi, hii TV iliyomhoji ilikuwa inapita kule Tandale, ilitegemea itakutana na huyu. Yanga tuwe na akili, tusiwe wajinga. Hawakupenda, hawakupanga kukutana. Kama hawakupanga kukutana, imekuwaje mtu anapita tu na bodaboda from nowhere, alafu hapo hapo asimame aikute na TV ianze kumhoji hapo hapo, TV yenyewe ikiwa tayari iko na K Mziwanda. K Mziwanda ndo amearrange watu wa TV yao wa media kufika pale, na yeye ndo amearrange yule bwana aje. Kibaya zaidi, wamempokea katika ujinga usioweza kuelezeka, ujinga usioweza kukubalika. Kwa hiyo nawaomba wanayanga haraka sana hili swala tuanze kulifanyia kazi. Lakini mimi namshauri tu huyo, kama angekuwa na akili aje anitafute mimi, alafu nimuonyeshe nilichokuwa nacho kwenye simu yangu kuhusu Vital'O, aone kama yeye atatoka katika maisha ya mpira hapa Tanzania. Na akifanya mchezo anaweza akaondoka na timu ikaenda Burundi ikafa kabisa. Hilo ndo naliweka wazi ajue. Asituone Yanga tumekaa kimya akaona kama ni wajinga. Sisi ni wajanja kuliko yeye. Haya mambo anayoyatafuta Burundi sisi ndo tunawafundisha. Hakuna mganga Burundi ambaye hajatoka Tanzania. Hakuna mganga Burundi ambaye hajaja Tanzania kujifunza uganga. Kwa hiyo hapa yuko chuoni. Kwenye Yanga huyo yuko chuoni
Nakutana na nyewe wa Simba, tupange gisi Yanga atamfunga.
Kwa hiyo unatembea huku barabarani unatafuta mbinu. Tukumbe sasa sikiliza, sisi tukwambie kitu kimoja. Wewe umesema unatafuta kamba, kamba gani za kwanza?
Kamba za kwa funga.
Za kufunga zile. Basi tutakununulia lori zima.
Nisaidie. Mimi nakuja kuomba wana Simba hii mechi ya muwe kwa pale uwanjani kwanza.
Lazima tuje.
Msapote Vital'O.
Ndio.
Sawa. Na nimeomba timu ya Yanga isije kwa gari mbili.
Ah?
Watumie gari moja. Mimi nitakuja na kanzu ya mwana Simba nyekundu.
Ndio. Pole sana bwana. Kumbe ndio kilichokukuta.
Mimi naomba wana Simba, wafanzi wa Azam, wafani wa Namungo, KMC, tunaomba tugeuze, tupindue meza, Yanga tuiondoshe mashindano.
Ndio. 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 Kwa hiyo unatuhakikishia tukikusupport tunapindua meza.
Mimi napindua meza.
Bwana ukipigwa nitakutafuta.
Mimi nikipigwa nilikuwa niliahidi kama nitaenda kifua wazi Dar es Salaam.
Hapa wana Yanga ni watoe wasiwasi, msiwe nao kabisa, kwa sababu baada ya kumpokea huyo Tipwa Tipwa, wana sehemu amempeleka, na hiyo sehemu alompeleka tunaijua, na msiwe na wasiwasi. Nafikiri kwa kifupi wamemuingiza kwenye wakati mgumu sana huyu jamaa, kwa sababu ngome ya Yanga iko Tandale. Sasa kumleta kwenye ngome yetu, tutakachomfanya huyo jamaa atashangaa yeye na dunia atakaporudi huko kwao. Kwa hiyo wana Yanga tulieni, timu iko mikono salama na mpira uko salama. Jumamosi tutashinda tena.